Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi ala kulli hali, nashkuruka ya dhal jalali wal ikram. Wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah. Salawatu rabbi wa salamun ila yaumiddin wa ba'd. Allahumma salli wa sallim wa zid wa barik ala sayyidina Muhammad sayyid al-awwalin wa sayyid al-akhirin wa ala alihi wa ashabihi wat-tabi'in lahum bi ihsanin ila yaumiddin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ambaye ameweza kutujalia kwa uwezo wake na utukufu wake tumeingia tena katika mwezi mtukufu, tumeingia katika mwezi wenye baraka, mwezi wa Shaabani, na leo ni Ijumaa ya pili, walillahi alhamdu. Tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa utukufu wake na uwezo wake kuweza kutudiriki kuingia katika mwezi huu, mwezi ambao uliokuwa katikati, lakini pia muda sio mrefu tutaingia katika mwezi mtukufu, mwezi wa Ramadhani. Ndugu zanguni, bado tupo katika janga hili ambalo Allah ameweza kutukadiria. Basi yatakikana kama umma tuelimishane hususan kuhusiana na masala kama haya yanapotokea. Na leo tutaelezana kuhusiana na uharibifu. Yani inatakiwa jamii iache uharibifu, hususan inapotoa taarifa mbaya. Yani leo hii kuna watu hususan kwenye mitandao yetu ya kijamii wanatoa taarifa tofauti tofauti kuhusiana na ugonjwa huu wa corona. Ndugu yangu, ikiwa kama huna habari hizi muhimu, basi usitoe habari ambazo zikaleta athari, zikaleta maafa, zikaleta uharibifu hususan katika jamii. Janga hili ni janga kubwa sana ambalo limeikumba dunia. Ukiwa kama Mtanzania mwenzangu, unapopata taarifa ambayo huna uhakika nayo, basi usiitolee taarifa hiyo, kwani itakuwa ni tatizo juu yako, kwa sababu leo hii TCRA tayari wametoa utaratibu wa namba kwa yule yote ambaye atakayetoa mwongozo usiokuwa mzuri kuhusiana na taarifa za ugonjwa wa corona. Sasa niwahusie ndugu zangu, pamoja na kuhusia nafsi yangu kuhusiana na suala hili ambalo Allah ameweza kulikadiria, tuwe na tahadhari. Tahadhari yenyewe ni kuchunga ndimi zetu kuhusiana na kutoa maneno ambayo sio mazuri, lakini pia hata kule kuandika kitu ambacho huna ushahidi nacho, ndugu yangu, kinaweza kukaja kugharimu, alafu ukaja kuilalamikia imma serikali, lakini imma tatizo ulikuwa ni wewe. Na hususan masala ya dini yanatueleza kuhusiana na mambo haya. Allah subhanahu wa ta'ala anatufahamisha kwani yeye ndio ambaye ameitengeneza dunia, na dunia hili iwe salama na amani ni watu kuacha uharibifu, yani watu kuacha ufasid, watu kuacha vitu vibaya vibaya. Watu wakiacha vitu vibaya wakasimama katika njia nyoofu iliyonyooka, naamini kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala, basi tutasalimika kwa salama na amani. Na hata hapa nchini kwetu Watanzania tukitulia kwa umakini, tukawa na utulivu wa akili, lakini pia tukawa na amani ya moyo, naamini kabisa kile ambacho kinachowakumba hao ambao leo hii kimewakumba dunia nzima inatetereka, kwa watu ambao wana uwezo wa kila kitu, ikija kwetu sisi huku itakuja kuwa tatizo. Tutulie, tuache uharibifu kutumia mitandao yetu ya kijamii, tutulizane, tutulie kiukamilifu, tusikilize maamrisho kutoka kwa viongozi wetu, viongozi ambao ndio wana dhamana hususan katika majambo haya, basi wao ndio watupe taarifa zilizokuwa muhimu, lakini pia wao ndio ambao wana jukumu la kututayarishia kinga kamilifu ili ziweze kutunusuru katika maradhi haya ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ametuletea. Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala anatueleza katika Surat Al-A'raf aya 56, a'udhu billahi minash shaitani rajim. Allah anasema wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha wad'uuhu khawfan wa tam'a inna rahmatallahi qaribun minal muhsinin. Sadaqallahu al-aliyyul azim. Anasema Allah tabaraka wa taala, wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha, na wala msifanye uharibifu. Yani nyie wanadamu msifanye uharibifu. Ewe ndugu yangu, Allah analeta tamko la nahi. Allah anatukataza tusifanye uharibifu. Nini sheria inatuambia kuhusiana na tamko la nahi?
Tamko la nahi linapokuja linasimama katika sampuli mbili, imma itakuwa ni haramu au imma itakuwa ni katika mlango wa karaha. Sasa ndugu zanguni, hususan katika kipindi hichi kigumu ambacho kimetukumba, unapofanya jambo ambalo linaleta athari juu yako, linaleta uharibifu juu ya jamii yako, ima Watanzania wenzako, ukawaletea taarifa ambayo sio husika, taarifa ambayo haijatolewa na chombo husika, ndugu yangu, unaleta uharibifu mkubwa, na Mwenyezi Mungu anatukataza tusilete uharibifu. Ukileta uharibifu utaingia katika haramu au utaingia katika mlango wa karaha, utawakaraisha wenzio, kwa sababu unapoleta jambo alafu mtu yupo katika hali mbaya sana, yani hali ya dunia ipo katika utaratibu mbaya sana, alafu ukalikurupua ukalileta jambo baya, jambo la kuharibu. Hivi unachukuliaje watu hicho ambacho utakachokileta? Kwa maana watu watavurugwa zaidi. Sasa kule kuvurugwa, kule kuathirika, itakuwa sababu ni wewe. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia wala tufsidu fil ardi, na wala tusilete ufasidi katika ulimwengu wa kidunia, baada islahiha, baada kwa maana Allah tayari ameshaweka mambo, Allah ameyapangilia mambo katika utaratibu mzuri. Hata leo kwa maana mpaka hapa tulipofikia, kwa maana kuna watu walifanya uharibifu huu mpaka leo hii mtu alikaa akatengeneza huyo virus ambaye leo hii anasumbua, huyo corona anasumbua dunia. Kuna mtu alikaa laboratory akamtengeneza virus huyu. Sasa ndugu zangu, enyi ambao leo hii tupo katika ulimwengu, tayari uharibifu ulishatokea, na sisi leo hii tunaendelea kuushabikia, tunaendelea kuutapakaza, yani kana kwamba kuna watu wanahisi ili janga kama alipo, na akisikia kuna watu wanakufa labda watu 700 kila siku katika nchi ya Italia, kuna watu wanakufa Spain watu 300 kila siku. Yani unaona kiasi gani watu wanakufa, alafu wewe unachukulia ni kitu easy tu, ni kitu ambacho rahisi, unaendelea kushabikia, unaendelea kuona ni jambo rahisi tu. Ndugu zangu, hili sio jambo zuri. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia tuache ufasid, baada ya kwamba Allah tayari ameyapangilia mambo. Tukiacha ufasid, yale Allah aliyoyapangilia basi atayaweka vizuri. Lakini Allah anaendelea kusema wad'uuhu khawfan wa tam'a, tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Yani lengo ni sasa ni kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala tukiwa na hofu, kwa maana hofu ya kwanza ni kuhofu adhabu ya Allah, kwa maana inawezekana huu ugonjwa wa korona, na ni kweli kweli kwamba korona ni adhabu juu yetu. Sasa tumuombe Allah aweze kutuondoshea adhabu hii, lakini pia tukiwa na tama, tukiwa na matarajio kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatuondoshea kwa uwezo wake, kwa sababu inna Allaha ala kulli shay'in qadir, kwamba Allah juu ya kila kitu, Allah yeye ni muweza. Huyo Allah Subhanahu wa Ta'ala anatutaka tumuombe. Yani ndugu zangu, chonde chonde, ala ala, tumuombe sana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yani turudi kwa Allah, tumuombe kidhati ya kumuomba tukiwa na hofu. Tusiwe na hofu ya korona tukashindwa kumhofia Allah. Kuna watu leo hii wanaohofia sana ugonjwa wa korona kuliko kumhofia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hivi unaijua adhabu ya kabr? Unaijua adhabu ya yaum al-qiyama? Unaijua adhabu yake Allah Subhanahu wa Ta'ala? Inna Allah shadidul iqab, Allah ni mwingi wa adhabu. Yani Allah ni mwingi wa adhabu. Adhabu unaiona leo ya mtu kupapalika, kupata mafua, kupata kikohozi, lakini pia kubanwa na mbavu kutokana na virusi huyu ya korona. Ndugu zangu, kuna adhabu kali mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Adhabu ndogo hiyo ya kaburini ni pale ambapo tutakapopindwa, tutakapofinywangwa kweli kweli na adhabu ya kaburi. Hivi unaonaje adhabu hii ya kaburi na adhabu hii ya virusi wa korona? Ndugu zangu, waduuhu khawfan wa tamaa, Allah anatutaka tumuombe yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala kuhusiana na adhabu zake. Adhabu za Allah ni kali sana. Adhabu ya korona ni ndogo sana mbele ya adhabu za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Turudi kidhati kweli kweli, turudi kweli kweli ili Allah aweze kutunusuru. Kwa nini? Allah anamalizia kusema katika sura hii, inna rahmatallah qaribun minal muhsinin, hakika rehma za Allah Subhanahu wa Ta'ala zipo karibu na wale ambao muhsinina. Muhsinina ni wale ambao wenye kutenda matendo mazuri. Ndugu yangu, tenda matendo mazuri, matendo ambayo yanamridhia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ewe ndugu yangu, mathalan kama ulikuwa uswali swala tano, Ndugu yangu, huu msiba uliokuja wa maradhi haya iwe ndiyo fundisho juu yako ya kuzitekeleza sala tano. Rudi haraka. Kama ulikuwa uamrishi mema, sasa amrisha mema. Ulikuwa unafanya mabaya, achana na mabaya hayo, rudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wad'uuhu khawfan wa tam'a, rudi kwa Allah tabaraka wa ta'ala kwa kutenda matendo mazuri, kwa kuacha matendo mabaya. Ugonjwa huu uwe ni funzo juu yetu ili tuweze kupata nini? Inna rahmatallah qaribun minal muhsinin, hakika rehma za Allah subhanahu wa ta'ala zipo karibu na watu ambao wenye kutenda matendo mazuri. Unawajua wanaotenda mazuri? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi sahihi iliyokuwa katika Sahihi al-Bukhari, lakini pia katika Sahihi Muslim, siku moja Sayyidina Umar anahadithia hadithi, alikuja Jibril kuja kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akawa anawaeleza mambo mengi, lakini alikuja kuwaambia akiwatanabaisha kuhusiana na kitu kinachoitwa al-ihsan. Unajua nini maana ihsan? Anamwambia Muhammad, anamwambia nini maana ihsan? Ihsan, Mtume anatujibia kwamba anasema al-ihsanu an ta'budu Allah ka'annaka tarahu fa in lam takun tarah fa innahu yarak. Kwamba ukisikia neno ihsan, kwa maana ni kumwabudia Allah subhanahu wa ta'ala kana kwamba unamuona Allah tabaraka wa ta'ala. Na sisi wakati huu ambao tumekutana na maradhi haya, basi inatakiwa tuwe tunamwabudia Allah kana kwamba tunamuomba, kana kwamba tunamuona. Ikiwa ukaona kana kwamba umuoni, basi Allah yeye anakuona. Ndugu zangu, Allah anatuona katika kipindi hichi kigumu. Allah anatuona juu ya kila ambacho kimetukumba, lakini Allah huyo huyo anatuambia inna rahmatallah qaribun minal muhsinin, hakika rehma za Allah tabaraka wa taala zipo pamoja na wale ambao, ziko karibu na wale ambao wenye kutenda matendo mazuri. Ikiwa kama utendi matendo mazuri, ndugu yangu, wewe ndiyo mmoja katika watu ambao wanaamrisha watu kufanya mambo mabaya, kufanya mambo ya liwati, mambo ya kuingiliana watu kinyume na maumbile. Ikiwa wewe ndio unaamrisha mambo ya watu kusagana, ikiwa wewe ndio unaamrisha watu kunywa pombe, ikiwa wewe ndio unaamrisha watu kufanya zina, ikiwa wewe ndio unaamrisha mambo watu kufanya uharibifu, kula riba, hivi adhabu hii ya Allah itakunusuru? Haiwezi kukunusuru. Ni lazima utapata adhabu ya Allah tabaraka wa taala. Lakini ukiachana na mambo hayo ukarudi mbele ya Allah subhanahu wa taala ukiwa unataraji kupata rehma za Allah, na ni usia dunia irudi katika mfumo huu. Nchi yoyote ikiwa inataka nusra, inataka rehma ya Allah tabaraka wa taala, kwani inatakiwa ifanye matendo mazuri kwa kuima viongozi kuamrisha watu wao kufanya matendo mazuri, ili Allah tabaraka wa taala aweze kuleta nusra katika nchi hiyo, lakini pia aweze kuleta nusra katika dunia yetu ambayo tunaishi. Tunamuomba Allah tabaraka wa taala atunusuru nchi yetu hii ya Tanzania, hususan hata kiongozi wetu wa nchi, rais wetu Mheshimiwa Rais Joseph Magufuli, naye pia ametuambia kwa maana watu turudi kwa Allah, tuombe mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, akisema kwa maana misikiti na makanisa yao ndiyo sehemu ya watu kurudia mbele ya Allah tabaraka wa ta'ala katika kumuomba Allah nusra. Basi ndugu zanguni, turudi kwa Allah tabaraka wa ta'ala ili tuweze kupata nusra mbele ya Allah mtukufu, tukiwa tunataraji kupata hayo, tunataraji kupata kunusuriwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, na tuachane na uharibifu. Ewe ambaye unaendelea kufanya uharibifu kupitia simu yako, kupitia mtandao wako wa kijamii, ndugu yangu, unalitengeneza janga kubwa, janga ambalo litakuja kukugharimu maishani mwako hapa duniani, lakini pia mpaka mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunamuomba Allah tabaraka wa Taala kwa utukufu wake atunusuru na atupe kila kile ambacho kilichokuwa cha kheri. Allah, kwa uwezo wako na utukufu wako na kwa baraka ya mwezi huu, mwezi wa Shaabani, mwezi ambao ni mwezi wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, Allah tuondoshee maradhi haya, Allah tuondoshee maradhi haya Allah, lakini utupe salama na amani katika nchi yetu ya Tanzania, uidumishe amani yetu, amani ambayo iliyokuwa imetumika vizuri na Allah, kwa uwezo wako Allah, kwa amani yako na utukufu wako, kwani wewe ndiyo salamu, wewe ndiyo mwenye kusalimu Allah tabaraka wa taala. Tusalimna haya mabala ya salam, salimna min albala wal balwati ya rabbil alamin, innaka ala kulli shay'in qadir ya dhal jalali wal ikram, birahmatika wa qudwatika ya dhal manni wal kibriya ya Allah ya karimu ya Allah. Ewe Allah mtukufu uliotukuka, kwa baraka na utukufu wa mwezi huu, mwezi wa Shaabani, tuondoshee kila kile ambacho kilichokuwa kibaya na utujalie Tuingie katika mwezi wa Ramadhani tukiwa na salama na amani. Allahumma ballighna Ramadanan imanan wa ihtisaban birahmatika wa qudwatika ya dhal jalali wal ikram. Mwenyezi Mungu, tuingize katika mwezi wa Ramadhani tukiwa tumesalimika katika akili zetu zikiwa zimetulia, lakini pia na mioyo yetu ikiwa salama na amani, na miili yetu umetuondoshea maradhi haya, maradhi magumu, maradhi ambayo yanaisumbua dunia. Mwenyezi Mungu ndio mkwasi. Mwenyezi Mungu, kwako wewe ndio ambako kuna stahiki kuombwa. Hakuna wa kuombwa isipokuwa ni wewe Allah tabaraka wa taala. Hakuna mfanyaji isipokuwa ni wewe Allah mfanyaji. Tunataraji kwako kwa utukufu wako na uwezo wako. Mwenyezi Mungu atuwafikishe na Mwenyezi Mungu atuongoze katika njia ya haki. Wama alaina illa albalaghul mubin wala afwa minkum. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.